Huyo ni mamangu. Ndio yule nilokuambia kuwa mamangu atakuja siku sio nyingi. Ni mama ambaye amenilea toka nikiwa mdogo. Mamangu alipofariki tu, yeye alichukua majukumu yote ya kunilea mimi. Hatimaye mpaka unaona leo nimefikia hatua hii. Mama, huyu ni mkwe mtarajiwa, anaitwa Zuri.
Sawa, nashukuru kumuona. Karibu sana mwanangu. Mimi ndo mama yenu. Sawa, karibu na nimekupokea kwa mikono miwili. Karibu sana.
Sasa mama, huyu ndo mama mwenye nyumba wetu kuanzia sasa hivi. Natumaini kama kuna chochote, kuna maelekezo yoyote, kuna sheria zozote, utanipa miongozo yote ili mradi mwanao sasa niweze kuishi naye kihalali, atambulike kama mkwe rasmi hapa ndani. Najua ulikuwa una kiu sana kuniona mwanao siku moja na kuwa na mkweo, na unataka sana wajukuu hapa ndani.
Kabisa mwanangu.
Basi usijali, kwa hilo sasa litatimia.
Nashukuru. Basi nitashughulikia kila kitu na mambo yatakaa sawa.
Si ulienda kumchukulia mama zawadi?
Mwanangu, hivi huyu binti ni mtu wa wapi? Eh?
Kwa nini mama?
Mwanangu, mimi ni mtu mzima na nimeona kabisa huyu msichana hakufai.
Yaani umekuja leo hata nusu saa hujamaliza. Hivi umeweza kumjuaje mama yangu jamani?
Nyie vijana sasa hivi ndio tatizo lenu. Mimi ni mtu mzima. Nimeona hivi, hujaona nilikuwa nimekata jicho hapa?
Mama, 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 mama. Hivi kama mtu ana macho makubwa na maana unayajaji macho yake? Yale ni macho yake tu, huenda hujamuona vizuri. Ila nadhani utamzoea tu mama yangu.
Sawa, asiyesikia na mkuu huvunjika guu. Mwanangu, huyu sio kisa tu, na kuhakikishia.
Mama, mama, unataka kunirushia ndege wangu kwenye tundu. Yaani umekuja leo tu ushaanza hayo yote mama.
Eh, mwanangu, kiukweli mimi nimefurahishwa sana na
Basi karibu sana mama, jisikie huko nyumbani, jisikie huko huru. Chochote mama yangu, furahia hapa kwako pia.
hizi ndio zawadi zangu.
Mama.
Eh, jamani.
Hizo mkwe aliahidi kabisa, akaniambia siku mama akija tu lazima nimpe zawadi.
Hmm? Eh, nashukuru sana mkwe wangu kwa kunijali, asante sana. Yaani nguo nzuri namna hii kweli jamani, asante mtoto wangu, asante sana, nashukuru. Nashukuru, karibu sana. Sasa ngoja nikajaribu hizi nguo mnione kwanza nilivyopendeza.
Haya mama.
Watoto hawa jamani.
Hivi mama, unaondoka lini labda?
Mwanangu, mi bado nipo. Tena natamani kukaa na nyie wanangu sana. Mi bado nipo mwanangu.
Maana mjini bajeti mwenzangu we. Mjini tunaishi kwa bajeti unavyoona hapa. Maisha yenyewe unayaona. Unga robo. Hivi unajua mama, hapa mjini hakuna cha bure. Cha bure ni salamu peke yake. Hata hao nyani sijui soko unaoona wako hapa, wote wanafugwa. Kila kitu ni hela. Ndio maana nikakuuliza unaondoka lini ili nipange bajeti. Hapa mjini hakuna eti sehemu kwamba utaenda kuchuma tembele wala kwenda kuchuma majani maboga. Vyote ni hela.
Sawa mwanangu, mimi mtakachokipika humu ndani nakula. Mimi sio mtu wa kuchagua chakula, sijui mboga nibague. Chochote kile mimi nakula mwanangu.
Mama, mimi nimekuuliza eti sio kwa nia mbaya. Hapana. Ila mimi nataka kujua unaondoka lini ili niweze kupangilia bajeti.
Mwanangu, hivi mimi naongeza bajeti gani? Hicho hicho mnachokipika ndo hicho hicho tunakula wote. Mimi bado nipo mtoto wangu, bado nipo. Nawapenda sana wanangu. Mwanangu, yaani mimi mwenyewe hapo unavyoniona, kwanza hata sio mpenzi wa chai. Mimi hata nikipata nusu kikombe tu cha uji nakunywa. Kwanza uko kijijini mtoto wangu, kutwa nzima naweza nikafanya kazi na nisile chochote. Mimi sina hata shida, sina hata wasiwasi.
Kwani mama, hiyo sukari, sijui unga unaongelea, si vyote vinanunuliwa? Mimi naona kama unanitia shoti tu.
Hapana.
Kule kijijini nina mazao na nina majirani zangu ambao tunaelewana nao sana. Hata nikimwambia niuzie kigunia kimoja tu cha mahindi, atanitumia hela. Utaenda kununua unga mtoto wangu. Wala usijali. Tena kesho nitampigia jirani yangu simu, ataniuzia zao langu pale, atatuma hela. Kwa hiyo unga utanunua mwanangu, hata usijali. Mi bado nipo. Yaani kuna vipindi vizuri. Jamani huku mjini mnafaidi. Hebu muangalie kwanza yule. Yaani mtoto wangu mnaishi kwa raha sana.
Kwani mama ndo mami hapa hapa kabisa?
Wala sijahamia hapa, ila nitaondoka tu kwa wakati wangu. Hilo wala usijali mtoto wangu. Jamani, hebu angalia kile kipindi. Yaani mimi hii ndio furaha yangu sasa. Kukaa na watoto wangu kama hivi naangalia TV. Hebu angalie yule. Mtoto wangu, hebu ona kule.
Habari yako?
Nimeshinda salama.
Umeshinda salama hapa?
Mimi niko salama, sijui huko ulikotoka.
Ah, mimi huko ni salama. Unakumbuka zile zawadi tumenunua pale dukani ile siku? Ya, basi zile zawadi ni kwa ajili ya kumpelekea mama kijijini. Sasa kule kijijini unapoenda, zile zawadi ni za mama, uende kampelekee. Na nauli yako tayari mimi nilishaipata, kwa hiyo wewe jiandae, kesho hivi, kesho kutwa utaondoka, ni safari kwenda kijijini.
Sawa. Mimi siwezi kurudi kijijini. Mimi nitaendelea kukaa hapa hapa. Mimi tayari nishazoea kuishi humu. Wewe mwenyewe ulishaniambia kwamba huna ndugu yoyote zaidi yangu. Kwa hiyo na mimi siwezi kuondoka nikakuacha wewe mwenyewe. Kwa kweli swala la kwenda mimi kijijini haiwezekani. Mimi kijijini siendi.
Lakini Bahati, unakumbuka ile siku tumeenda kule serikali za mitaa, wamesema kwamba mimi nije niishi na wewe hapa tu kwa muda kidogo, nikutafutie nauli. Hilo ndio jukumu ambalo nilipewa mimi, na baada ya hapo uende kijijini. Sasa wewe unaposema kwamba uondoki, unafikiri hapo itakuwaje?
Mimi swala la kwenda kijijini kwa kweli siwezi kwenda. Kwa nini usinifanye kama mfanyakazi wako nikaendelea kufanyia kazi hata usiponilipa? Mimi tayari nishajitolea, maana wewe ni kama ndugu yangu. Na swala la kule serikalini tutaenda tu, tutaambia kwamba tumeshakubaliana, mimi niendelee kuishi na wewe niwe kama mfanyakazi wako. Haiwezekani mimi kuondoka nikakuacha hapo hali ya kuwa uko mwenyewe, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Bahati, uko serious?
Mimi niko serious na ndio maana naongea.
Haya, sawa basi. Hii swala lako acha nilifikirie.
Sawa.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu mimi. Ewe njiwa, peleka salamu
Wewe umesema bado upo eh? Hmm? Sasa basi, hiyo kazi unaoifanya sio muda wake. Kazi unatokea sasa hivi kufanya chambua mboga na upike.
Ah, wow.
Sawa, vipi?
Safi.
Mzima?
Mimi mzima sijui wewe.
Umeshindaje?
Safi.
Haya, sawa basi. Ngoja niko ndani.
Sawa sawa.
Mbona tena umenifuata mpaka chumbani kwangu?
Hamna. Leo nina surprise kwa ajili yako.
Surprise?
Ndio.
Mwacha masiara. Wewe una yani wewe una surprise mimi.
Sasa kwa nini sio na surprise kwa ajili yako?
Haya, surprise gani?
Surprise utaikuta humu humu ndani. Wala hata usijali. Sawa.
Ni bahati. Ana surprise yangu mimi. Au ndio yeye kunitandikia huko. Miaka katoto bana. Haya, lakini surprise waga wakatai zawadi.